Nilikuahidi hapo awali. Kwani nitakuwa na Haruna Chanongo hapa, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club pamoja na klabu ya Stand United ya kule mkoani Shinyanga. Tujaribu kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na changamoto za wachezaji pindi wanapokwenda kufanya majaribio nje ya nchi. Utakumbuka kwamba Haruna Chanongo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikwenda katika klabu ya TP Englebert Mazembe kule Lubumbashi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kufanya majaribio akiwa na Ubwa, na wamerejea. Lakini sasa mimi nisingependa kuwa mzungumzaji zaidi kwamba walirejeshwa na nini na baada ya kurejea ni nini kilifuatia. Yeye mwenyewe atazungumza hapa, kwani tayari yumo ndani ya studio zetu za Mlimani TV. Karibu sana Haruna Chanongo.
Asante, nashukuru sana. Yeah.
Kitambo sana ise bwana, hatujakuona kwenye nyasi muda mrefu sana.
Wenyewe zinaonekana nasema, unajua unapokuwa nje kidogo na Dar es Salaam, unajua watu wengi wanakuwa wafuatilii mechi sana za mikoani.
Yeah.
Yeah, lakini unapocheza taifa watu kidogo wana mwamko kuja kuangalia sana.
Tuende moja kwa moja tuzungumzie safari yako ile ya majaribio ya kwenda kule TP Mazembe kwenda kufanya majaribio mkiwa na Ubwa. Mlikwenda kule mkarejea. Tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Kwanza cha kwanza mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ile tuliipata. Maana watu wengi sana walikuwa wanahitaji na walikuwa wanaitaka. Lakini tunashukuru Mungu, meneja wetu anayetusimamia alipigana mpaka kuhakikisha tunapata ile nafasi. Ya, na sisi tukamwahidi bwana hatutokuangusha. Basi tukaanza safari ya kwenda kule na tunashukuru Mungu tulipigana kadri ya uwezo wetu. Ya, tulimkuta mwalimu mkuu hayupo, lakini tulimkuta mwalimu msaidizi na viongozi wengine.
Kipi kilikwamisha sasa mpaka mkaweza kurejea?
Ya, sisi majaribio yetu yalikuwa kama ya wiki mbili. Ya, lakini huku na huku tukawa tumetumia wiki mbili tukawa tumerudi. Kikubwa kiko kinahitajika ni communication, lakini mambo yote yalikuwa yameenda sawa. Ya, mwalimu mwenyewe alikubali, lakini communication baina ya stendi na TP Mazembe kidogo ilikuwa iko chini, na kingine bosi naye alikuwa hana communication nzuri na Mbwana Samatta baada ya kuondoka pale. Ya, na hiyo ndio ikatujengea hata sisi, ina maana bosi yani kutupa sana kipaumbele sisi.
Maanisha kwamba Watanzania, wachezaji kutoka Tanzania baada ya Mbwana Samatta kuweza kuondoka.
Maana yeye alikuwa hataki yule mtu aondoke.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kipi ambacho sasa Stand walitakiwa wafanye? Unaposema kwamba mawasiliano kidogo yalikwama, kipi ambacho Stand United walitakiwa wafanye na ambacho wameshindwa kukifanya sasa ikasababisha nyinyi kuweza kushindwa katika majaribio yao?
Ya, mimi nasema ndo kipindi kile ilikuwa ndo kidogo kuna mvutano baina ya kuna stand sijui nini, maana ndio kuna mvutano, watu wengine wanataka timu yao, maana tunajua ile timu ilipopata mdhamini kidogo ikawa kidogo watu tunajua tena Kumeshaingia fitna.
Kumeshaingia fitna.
Kwa wakawa wanavutana. Sasa wale jamaa wanapotaka communication wakawa wanaona iko chini, basi ikabidi waendelee na program zingine.
Kwa hiyo baada ya kurudi sasa pale waliwaambia nini wewe na Ubwa kwamba wanamerejea? Majibu gani waliwapa ukiwa wanafahamu kabisa kwamba sisi tumekuwa chanzo labda cha nyinyi kushindwa kuweza kupata nafasi kule TP Mazembe?
Ya, hakutuambia kitu kikubwa, tukawa tunaendelea na program na maana na timu yetu. Basi tunashukuru Mungu tumemaliza vizuri. Na kikubwa tumemaliza mkataba. Ya, it's okay, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kama mambo mengine yatafuata basi yatafuata taratibu.
Hiyo kuna uwezekano ikawa hiyo kuweza kurudi na wakajua kabisa kwamba sisi ndio tumekwamisha, ikafika kipindi wakasema ah, basi bwana, yani ikawa ni sababu ya kwa sasa bwana tumalizane, kumaliza mkataba kuweza kwa hakuna tena makubaliano mengine ya kuweza kupata mkataba mpya. Ilikuwa ni moja ya sababu?
Hapana.
Nini sasa kwa ilikuwaje mpaka kuona bwana sasa hapa ilipofikia panatosha?
Ya, ukiangalia kwa katika swala la mkataba, swala la mkataba ina maana tunajua maelewano na maelewano na maana makubaliano baina ya mimi na mwajiri wangu. Ya, kwa hiyo kama watakuja vizuri tena tutarenew mkataba mwingine.
Kwa unawakaribisha tena kama watakuja.
Japokuwa kuna ofa nyingi zinakuja, lakini lazima utulie kwa sababu muda bado. Ya, kikubwa tu ni kufanya maandalizi wewe mwenyewe mchezaji, and then vitu vingine vyote vitafuatia.
Ya, vipi kuhusu umemzungumzia meneja wako Jamal Kisongo mpaka sasa hivi anakupa matumaini gani hivi sasa, au mpaka sasa kuna mpango gani ambao sasa amekuwekea kuweza kutoa baada ya ule wa TP Mazembe kuweza kushindikana?
Ya, kikubwa yeye sasa hivi yupo katika zoezi la kukusanya hizi tunaita baadhi ya mechi hizi ambazo nilizocheza. Ina maana sasa hivi anazikusanya and then kuziweka katika kifaa kimoja, and kuziposti, kuna sehemu anataka kuziposti na vitu vingine vitafuata kama kwenda kufanya trial au la.
Yeah.
Vipi sasa kuhusu hapa nchini? Umezungumzia kwamba kuna ofa zimekuja. Labda pengine labda mtazamaji, tunajua siku nyingi bwana, kusema kweli hatuja kuona bwana. Tangu kuondoka kule, unajua tungependa kuona bwana Haruna Chanongo, wanataka kumuona kwenye picha akiwa anafanya vitu vyake. Sasa labda tutarajie labda msimu unaofuata tutakuona EPL ama tutakuona sehemu nyingine tofauti na EPL na VPL na minisha.
Mimi na imani na imani kubwa au naamini kabla sijaondoka nje ya Tanzania kwanza lazima ni saini mkataba Tanzania. Yeah, mimi naamini hivyo, nitaanza kucheza kwanza kidogo and then ndo niondoke. Lakini nitaanza kwanza kucheza ligi.
Kumekuwa kuna mambo yanasemwa ikiwemo wachezaji wengi wa Tanzania tunakuwa tuna ndoto tu za kusema bwana, mimi bwana ndoto yangu, yani anapigana lakini mwisho wa siku aangukie katika vilabu aidha viwili ama vitatu, Simba, Yanga au Azam ambayo hivi sasa imekuwa iko juu.
Yes.
Hili lina ukweli gani?
Unajua katika Tanzania hii ina maana Simba na Yanga au Azam ndio timu ambazo zipo juu, zinacheza mashindano makubwa. Na mtu anacheza huko sio wapi, sio Prison, sio wapi, sio Mbeya City, sio wapi, lakini lengo lake kubwa, kii yake kubwa ni kufika Simba na Yanga. And then acheze pale aonekane zaidi ya Tanzania, na maana hawezi kuondoka. Ya, na kingine mimi nasema kujitambua. Ukiwa unajitambua hata ukiwa mbali watu watakuona, basi unaweza ukafika mbali zaidi. Yeah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, ni Haruna Chanongo, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club akiwa amekulia pale, ametokea tangu katika timu ya vijana akapanda na baada pale akaweza kuondoka kwenda Stand United. Lakini Haruna, tunajua kwamba hivi vilabu vikubwa watu wengi sana wanavitazama na vikiwa vinacheza michezo ya kimataifa, naamini kwamba vinawapa wachezaji kuweza kuonekana kimataifa na kuweza kupata nafasi kimataifa.
Yes.
Umetoka Stand United na kwenda kufanya majaribio TP Mazembe. Ni kipi hasa kilichagiza, ikiwa kwamba TP Mazembe ni klabu ndogo, haijacheza michezo ya kimataifa, lakini imeonekana kule wewe na Ubwa na mkapelekwa TP Mazembe? Kipi kilikuwa nyuma hilo?
Ya, mimi nasema meneja yetu ndo alifanya kazi kubwa sana ya kutupigania mpaka kupata nafasi kule. Ya, meneja yule alikuwa na mahusiano mazuri na bosi mwenyewe wa timu. Ya, ndio hicho siku katupelekea meneja kupambana, bwana. Watu wanaweza, nataka nikuletee watu, wakapambana, basi tukaenda.
Ni kitu gani kinawakwamisha wachezaji wa Kitanzania kupata nafasi kama hizi, ikiwa nafasi za kucheza katika vilabu vyao vya nyumbani wanapata, wanacheza ligi, wengine wanacheza mpaka michezo ya kimataifa, lakini hizi nafasi zinakuwa finyu, na ikiwa sasa hivi milango imefunguliwa, vilabu vingi sana vinakuwa vinaangalia wachezaji wa Kitanzania baada ya Mbwana Samatta kuweza kutoka, macho yamekuwa yanaelekezwa Tanzania, lakini hizi nafasi za wachezaji kutoka zinakuwa ni finyu. Nini tatizo?
Tatizo kubwa kwanza sisi wenyewe wachezaji natakiwa kwanza, cha kwanza tujitambue, na cha pili meneja unayemkabidhi wewe akuongoze. So lazima upate meneja mzuri anajua football. Yeah. Yeah.
Kwa kikubwa ni management.
Mchezaji mwenyewe kwanza ujitambue, kitu gani mimi ninachokifanya, nataka nifike wapi. Cha pili management ambayo inakuongoza wewe. Yeah, lazima iwe vizuri katika kufuatilia kila hatua yako wewe. Yeah, mimi naamini tutafika mbali.
Kuna kitu kingine mimi napenda leo hapa, kila kitu ambacho kinasemwa semwa kinakuwa fununu fununu. Leo mimi nithibitishe, kwa sababu wewe ni mchezaji ni wa muda mrefu sana, umekuwa Simba, umekwenda Stendi, umekwenda mpaka nje.
Yeah, cha kwanza nawashukuru Simba. Hiyo Simba wamenisababisha mpaka leo hii inaitwa Chanongo. Nawashukuru sana. Maana almost miaka mitatu juu kukulea katika academy je ni kwa timu za Tanzania inakuwa ngumu, lakini Simba mimi nawashukuru sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa ikitokea sasa hivi kwamba bwana tumekukumbuka bwana, kijana wetu, rudi hapa, milango iko wazi.
Yeah, it's okay, this is a business kwa sababu business ni makubaliano baina ya mfanyabiashara na mnunuzi. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kikubwa kama tutakaa chini, tutakaa mezani, tutaelewana, basi nitaenda kufanya kazi.
Niliwahi kuzungumza na mchezaji mmoja wa klabu moja ya sports, akaniambia kwamba bwana, unajua bwana, wachezaji wengi sana wanapata nafasi labda za kipindi cha usajili kama hiki, kusajiliwa katika vilabu ambavyo viko nje ya Dar es Salaam, nikimaanisha vilabu ambavyo viko mikoani, wanakuwa wagumu kwenda, yani kwamba bwana, yani watu wengi sana wanataka mjini mjini, kama ilivyokuwa kasumba ya wafanyakazi kwamba mtu akipangiwa nje ya Tanzania inakuwa ni shida bwana.
Yes. Kubaki mjini nje ya Tanzania.
Lina ukweli hili?
Yes, hiyo inawezekana na ukweli au sio na ukweli, kwa sababu hiyo ni wewe mwenyewe jinsi ulivyojitwini katika akili yako. Yeah, bwana mimi nimezaliwa Dar au mimi nimezaliwa sehemu fulani, lakini kii yako unataka kusema bwana mimi kazi yangu mpira. Basi lazima kokote nitakapoenda mimi nitakiwa nicheze mpira nionekane, Niweze kwenda mbali zaidi. Sio tu kwa sababu nipo Dar es Salaam nicheze hapa hapo Dar, au nimezaliwa Morogoro, nimecheza Morogoro, nimekuja Dar, sitaki kuondoka Dar kwenda tena mkoani. Hamna, kazi ya mpira haipo hivyo. Kazi ya mpira ina maana bwana umehitajika sehemu fulani nenda kafanye kazi, umehitajika sehemu fulani nenda kafanye kazi. Kikubwa ni unaangalia maslahi yako wewe mwenyewe. Yeah.
Na kumekuwa na maneno nasema mimi hapa leo nitadili na maneno. Mimi kwa sababu najua leo upo, utaweza kunijibu kila kitu kuhusu wachezaji wa kigeni.
Yes.
Kumekuwa wachezaji wa kigeni wanakuja hapa nchini, inakuwa yani wanakuwa wao hasa ndo wanaonekana kwamba ndio kama vile mihimili ya timu. Si tu mihimili ya timu, lakini vile vile hata kule kujaliwa kunakuwa kuko juu tofauti na wachezaji wa ndani. Hili linasababishwa na nini? Kwamba tunakuwa sisi tunathamini sana wachezaji wa kigeni kuliko wachezaji wa nyumbani, ama inakuwa wachezaji wa nyumbani wenyewe hawaoneshi kile ambacho kinafanya waweze kujaliwa kiasi kile?
Kwa mimi muono wangu au kwa mimi.